Rejoice and be glad at the works of your, at the doing of your works, O Lord God. Ala seta pakuhila be diazuka labadesia kaya zoko pohosa tepia. I pray, Jehovah God, whatever door that need to open shall swing open. I command to swing open today. Whatever door we should enter today to not be God postponed in the name of Jesus. Whatever miracle for the day, let be released to our hands. I declare light of our day. I declare light in our business. Let in whatever we do, we shall excel. I declare no darkness. I declare no power can interfere along with our programs. I declare no source, no witch can stand our way. In the mighty name of Jesus Christ, I declare, Lord God, excellence shall be your portion. I declare we shall excel, Lord God, this day, this week, this season. In the mighty name of Jesus, and you shall lift him, and you shall speed shall be upon us. Whatever could not happen the first said, Lord God, season of the year, I call it to happen this year, this season, oh God. I call to happen this week. I call to happen this month. In the mighty name of Jesus, none will be frustrated. None will be disappointed, oh God. I worship and love you. I give you glory. I praise your holy name. I declare, Lord, the least shall become 1,000. The least shall become 1,000. The least, Lord, shall become 1,000 this Lord season. I declare, Lord, increase, multiplication, economic and clear expansion in the mighty name of Jesus Christ. Lord, I thank you and I give you glory. You are faithful. You are mighty. What is spoken shall stand. Your counsel shall stand over our lives. Your counsel shall stand over this church. In our business, we shall see your glory and victory as well. You are faithful. You are mighty. I speak blessing of every one of us. May everyone get a reason to rejoice. We worship you, Lord. We give you glory. Let us pray. Let faith be built for the sake of the Lord. As I share your word, let come the power to transform lives, to lift men and women from one level to the next. You are faithful. Be glorified. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. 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 I want us to make our confession, want to go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly or of necessity.
For God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace
Abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Asante kwa Bwana, bariki, wapigie kwa makofi mazuri. Na wao ambao uko kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya ushujaa. Amen. Amen. Tunaweza tukaketi. Oh, Jesus. The book of Mark, chapter 9, verse 19. Tena verse 14. Sorry. Mark chapter 9, verse 14. And when he came to his disciples, he saw a great multitude about them, and the scribes questioning with them. And straightway all the people, when they beheld him, they were greatly amazed, ran unto him, saluted him, and asked the scribes, what questions ye with them? One of the multitude answered and said, Master, I have brought unto you my son, who has a dumb spirit. Verse 18, and whensoever he takes him, he It teareth him and foameth and gnasheth with his teeth and put and painteth away. And I spoke unto thy disciples, they could not cast out. They could not cast out the demon. Verse 19. Answereth him, said, O faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I suffer with you? Bring him unto me. Verse 23, Jesus said unto them, if thou can believe, all things are possible to him that believe. Verse 28. When he was come into the house, his disciple asked him privately, Why could we not cast him out? He said unto them, This kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
We are talking about not turning back, specifically having great faith, ama kuwa na imani kubwa. Kwa maana wale ambao warudi nyuma ni wale ambao wanakuwa na imani. Na Mungu akatukaona kwa Hebrews kwamba Yesu anasema he takes no pleasure if anyone draws back. Na kwa hii safari ambayo tumeanza imani mpaka tukamilishe, Bwana alianzisha ndani yako na atakuwezesha kukamilisha vizuri. Sema amen.
Amen.
Misukosuko inaweza ikawa, mambo yanaweza kuja yanakaa kama yanataka kurudisha nyuma, lakini ya kukupeleka mbele. Mambo mazito ama mengine yanaweza yaombea kakakana kwamba hayasikii, lakini hayo yote ni ya kukujenga mpaka upokee. Sema amen.
Amen.
Hautaangalia jinsi watu wanaangalia na macho ya mwili, hautaangalia jinsi wengi majority wanaangalia na macho ya mwili na wana make conclusion with their limited mind and they give up. Lakini tutaendelea kushika neno la Bwana na kutafuta zaidi kuitenda, kwa maana kupitia kutenda neno la Bwana, maandiko inasema by faith. Hii imani ambayo naongelea, elders obtained good report. Wale ambao walitangulia walipokea ripoti nzuri. Kupitia kwa hiyo imani tunaonyeshwa mambo makubwa yalitendeka. Sasa wanasema hivi, it is the same faith. Hiyo imani ambao wale ambao walitangulia kama Danieli walipokea na wakatenda mambo makuu, na wanatuambia they that know their God shall be strong. Kwa lugha nyingine tulisema faith is knowing God. They that have faith shall be strong. Kama uko na imani unatarajiwa uwe na uwezo, uwe hodari na usimame na utende mambo makuu hata katikati ya mambo misukosuko mingi. Umekosa mahali pazuri pa kusema amen.
Amen.
Lakini nataka nikuambie hivi kwamba tunaweza tukapewa kitu kimoja sisi wote, lakini jinsi unatendesha kile kitu kinakuletea utofauti. Unaweza ukapea watu wawili one talent, kila mmoja talent, wote wakiwa hapo Mombasa, kama wale Yesu alipea 10, lakini mmoja akafanyisha zikawa 10, mwingine ile yake hata akanini akakwambia niliifungia kwa kitambaa. Na hivyo ndivyo ilivyo. That same faith ambayo hao watu ambao walitangulia walikuwa nayo, hii imani ambayo ilikuwa ndani ya Nuhu, hii ambayo tunaambiwa by faith Abraham, hii imani ambayo tunaambiwa by faith Daniel alinyamazisha vinywa vya simba, tunaambiwa by faith walichukua miji Gideons, by faith they subdued nations, by faith. Hiyo chapter yote 11, it is the same faith, haikubadilika. In fact yako na yangu imeongezewa value. Tuko nayo wakati ambao tumesomeshwa, wale hawakufundishwa. Tuko nayo wakati ambao tuko na Roho Mtakatifu, hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Tuko nayo wakati ambao tumeokoka, Yesu ako ndani yetu. Na kwa hivyo inatarajiwa tufanye makubwa zaidi kuliko wale ambao Walitangulia na wakatuandikia wakatuonyesha kwamba inawezekana. Na kwa hivyo hii imani ndio nasema wengine tunaweza kuwa nayo lakini isifanye kazi na mwingine ifanyishe kazi. Na huo unashangaa useme huyu mtu ako na neema kubwa, lakini nimekuja kuambia imani ndio kabla hujasema ako na neema, jua imani. In fact maandiko inawekanga imani kwanza, alafu grace inakuja baadaye. Nasema by grace, by faith. Hayo mawili. Na kwa hivyo inatuonyesha jambo kwamba maandiko inatuambia Yesu akitoka mlimani akapata wanafunzi wake, nusu yake ni walikuwa watatu mlimani. Kwa hivyo they were 12, disciples were 12. Alikuwa ameenda mlimani na watatu. Kwa hivyo kwa lugha nyingine akapata 9 wakisosana, wakiongeleshana na waandishi. Aha, disputing with them. Next verse. Alipopata immediately when he saw them, all the people wakamkimbilia akamsalimia na akauliza swali, sababu alipata hali si nzuri. Akauliza, mnaulizana nini na wao ama mnabishania nini? What are you discussing? Swahili yasemaje? Nini mnaongeleshania? Mnaongeleshana kuhusu nini? Mnajadiliana nini nao? Kumbuka hii si majadiliano mazuri. Amepata a kind of commotion. Amepata mambo ambayo ni kama wanasosana. Kisha akauliza, what are you discussing with them? Mnazozania nini na wao? Mnaongeleshana kuhusu nini? Sababu aliona hii si injili inahubiriwa hapa. Ni kama mabishano. Lakini wakati anauliza, mtu mmoja kutoka kumati akatokezea jibu swali, si yeye ameulizwa. Limeulizwa wanafunzi, mwasozania nini? Lakini mtu mmoja kumati akatokea jibu. Wajua ni kwa nini anajibu? Ndiye hapo anajibu. Ndiye the source, ndiye amesababisha hii mambo itokee. Na anasikia hawezi akatulia ongelelewe. Sikia, kuna kwingine utatulia, mwingine ongea kwa niaba yako. Kuna mambo mengine utanyamaza, wewe mwenyewe utayafikisha kwa Yesu. Akajua nimepata opportunity ya Yesu amenipea opportunity kwa sababu ameuliza swali. Na kwa hivyo sitangojea mwingine achukue hiyo opportunity. Sikia, kila mara ukitokea mbele za Bwana, ukiona jambo inakaa kama swali, ukiona jambo inakaa kama responsibility, ni swali kwa usingojee mwingine ajibu. Ukiona jambo inakaa kama kuna gap, usingojee mwingine ajaze, atakuwa anajibu swali yako. Chukua, ni nafasi Bwana amekupea ujibu swali upate suluhisho ya mambo yako. Akauliza, mnabishania nini? Anjauliza mtoto wako wapi? Anjauliza shida ni mnabishania nini? Swali tofauti na kile huyu bwana akajua ni opportunity yangu ya kupeana hoja yangu mbele za Bwana, sababu amefungua hiyo nafasi. Akatokea akamwambia Bwana, nimemleta mwanangu kwako, lakini akasema ako na pepo bubu, na kila mara ikimuingia huwa inataka kumbatiza. Hii pepo ilikuwa katili sana, inataka kufanya ubatizo, inataka kumuingiza kwa maji, na ilikuwa inajua maandiko. Najua baptism ni kuna ya maji na kuna ya moto. Kila mara inamuweka kwa moto na kwa maji, lakini sasa sababu haijui kubatiza ni kuua, inataka kuua, inataka kumchoma. Natumia strange fire. Baptism Yesu alisema ya fire ya moto ni moto wa Roho Mtakatifu, si moto wa fire. Inamuingiza kwa moto na inamuingiza kwa maji. Kwa hivyo ni kuambiwa kila mara hao watu wanahakikisha moto umezimwa ama wanamakinika, sababu hii pepo haujui itainuka lini na inataka kuchoma huyu mtoto. Hii kila mara wanahakikisha hakuna maji mengi karibu, sababu by any chance ikipata itamaliza, na hujui, you can't predict this pepo. Na kwa hivyo akasema, nimemleta kwa wanafunzi wako lakini wameshindwa kumsaidia. Nimekuja nikitaka msaada lakini sijasaidika.
Sasa angalia, ukisoma hapo mbeleni, ukisoma chapter 9 of Luke utapata hawa ni wale ambao Yesu alikuwa amewatuma 12, wakarudi na ripoti nzuri, wakarudi wakiwa wameponya watu, amewatuma na uwezo. Lakini round 2 hapa ni kinaya kwamba kile ambacho walijua wamejaribu ni kama haijafanyika. Utaona alikuwa ametuma wengine, lakini round hii imeshindikana. Na Yesu akawaambia jambo, "Oh faithless generation, how long will I bear with you?" Sikia haya maneno mazito hivyo. Hawa ni watu wake amekaa nao, lakini sababu ameshindwa, sababu Bwana ametokea na akaongea ikakaa kama amewashtaki, lakini si kuwashtaki, yeye anatafuta suluhisho. Sikia mpendwa, wapendwa, ndio napenda kwa wazuri sana. Hata wakati unapitia mambo unanyamazia, sababu unasema nisitaki mtu, mshtaki, bora upate jibu. Moja nienda mahali na nikaona sihudumiwi vizuri, kachukua namba, hawakuwa ni hapa nchini kwa JKUAT, niko mgeni, wako wanajua kama nimekuwa somehow nilikuwa nimepata namba ya director, so tulikuwa tunaongea, wakaona nikawa sihudumiwi, nimekwama pale. Nikamwambia sasa nifanyeje, mtanihudumia ama niende tu nikuje kesho? Akaniambia wewe enda ukuje kesho. Chukua simu nikamwambia, unajua nimekaa hapa sana na sasa sijui nifanyeje. Akaniambia nani yako hapo? Mpatie simu. Au patie simu. Within 2 minutes walishtuka, huyu ni nani ako hapa? Na wote kila mtu akalani akanihudumia, akanihudumia, process yote, kila kitu imesimama pale. Why? Sababu higher voice imeongea. Na wakaanza kuniambia, mbona umetusaliti? Nikamwambia nisameheni jamani, mimi hata sikuwa najua hiyo. Nilikuwa tu nataka msaada. Na nikaheshimika sana. Hiyo miaka yote nikaa pale. Kile nataka kukuambia ni kwamba wakati mwingine utafanya mambo ambayo bora umepata suluhisho unahitaji. Usiendelee kukaa umefinyika sababu unaogopa. Mwanadamu hata kufanyia lolote. Chukua hatua ya ujasiri. Present your case where it needs to be presented. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Yesu akawaita faithless generation, how long will I bear with you? Na akasema nileteni huyo mtoto. Na maandiko inasema alipoletewa akaanza kuulizana, imekuwaje? Akaanza kuuliza for how long? Akaambiwa tangu utotoni. Sasa angalia hapa, tangu utotoni hiyo pepo imetaka kumweka kwa moto, imejaribu kumweka kwa moto na kwa maji tangu utotoni. Kumbe unaambiwa bado hakuwa kama mtoto kakubeba, alikuwa someone. Na unaambiwa hii shida ilikuwa imemwandama si siku moja, si siku mbili. Huyu baba alikuwa amejaribu njia zote, anajua ikashindikana, lakini Yesu, maandiko inasema wakati ilimuona Yesu ikamwangusha, na Yesu he rebuked the spirit na akaanguka kama amekufa. Wakasema amekufa. Yesu akamshika mkono akainuka. Lakini kabla hiyo itendeke, angalia, baada ya kuelezea huyu mzee mzazi anasema nisaidie vile unaweza. Yesu akamwambia kama unaamini. Akalia akasema ninaamini, na mahali siamini saidie kuamini. Huyu ni mtu ambaye amepeana kila kitu kwa Kristo, kwamba nina imani na in case imani yangu haitoshi, nisaidie itoshe, kwa maana hii shida imenisumbua miaka. Sikia mpendwa, mambo mengi ambayo yamekusumbua miaka yanahitaji imani kubwa, yanahitaji just faith. Na Yesu akasema jambo, akasema tupe kizungu, akasema all things are possible for they that believe. Akasema mambo yote inawezekana kwa wale ambao waamini. Jesus said unto him, if you can believe. Unaona? Tusome sisi wote, one to go.
Jesus said to him, If you can believe, all things are possible to him who believes.
Sikia? Hajamwambia kama utaamini pepo inatoka. Ampea neno ambayo ataibeba leo na maisha yake yote. Kwamba ukikutana na shida ingine, kumbuka vile Yesu alisema, Kama ninaamini mambo yote yanawezekana kwa wale ambao wanaamini. Mambo yote yanawezekana, pepo inaweza ikatoka, mtoto anaweza akapona, mtoto anaweza akaenda shule, mtoto anaweza akapata kazi nzuri. Kwa hii shida mambo yote inawezekana. Sikia, shida yako iko hapa, iko covered kwa hii verse. Inawezekana challenge yote, hata kama iko nzito kiasi gani, hata kama ni mlima uko covered here. Milima inaondoka kwa wale ambao unaamini. Kama ni ugonjwa uko hapo, all things are possible for those who believe. Akamwambia all things are possible, all things minus nothing. Mambo yote wanadamu wanapitia, hata kama ni unaangalia sina kazi, si mapato, all things are possible. Mbona unaamini kwamba God is able to do? Na maandiko inasema akaomba, akamwambia nisaidie niamini. Na maandiko inatuambia hivi kwamba Yesu alipoponya yule kijana, alipomwombea hakutoka, alitoka pale asisumbuliwe tena na mapepo. Alitoka pale akaishi maisha mapya. Na mimi nimekuja kuambia leo kwamba hii imani ndio tuta engage. Hii imani ndio tuta. Unajua hii verse ni nzito kuliko vile unaiona. All things are possible. Hiyo mambo yako ni gani? Imekaa kama iwezekani. Ni gani hiyo imekaa kana kwamba imekatalia? Ili nisikia ni kwamba si kwamba iwezekani. Ni gani hiyo umekaa umeombea miaka yeni inawezekana? Tunaambiwa huyu bwana alikuwa amesumbuliwa na miaka. Miaka. Tunaonyeshwa hii jambo ilikuwa imekaa kama itamtorment miaka yake yote. Lakini sababu ya tunaambiwa anaamini, anatuonyesha anaamini. Sababu ya kusikia kutoka kwa Yesu na hiyo imani, hiyo authority ikaongea. Maandiko inasema ama inatuonyesha he cured the boy that day. Na alitumia nini kumponya? Faith. Which faith? That which you have already. Hiyo imani ambayo uko nayo ni Yesu alitumia. Kile unahitaji ni kuitendesha kazi mpaka uone matokeo, mpaka uone matunda. Na maandiko yanatuambia alipotoka pale wakamwendea kisiri, wakamwambia kwa nini hatukuweza? Yesu akamwambia hakuna teknolojia nyingine nimetumia, nimetumia imani tu, na sijatumia imani kubwa kuliko ile uko nayo. Ni that same measure of faith. Ni hiyo imani tu mko nayo, haijakuwa tofauti. Na akawaambia kwamba in other words anawaambia hii verse kwamba all things are possible to they that believe. Na akawaambia lakini this kind, akawaambia lakini kuna mengine. Sikia mpendwa, kuna mambo yanaitwa this kind. Kuna mambo mengine yanasimama mbele yako, unaongelesha imani na kuwa kama hitaji, inaitwa this kind. Namna hii anawaambia haiendi ila pasipo, ila kwa kufunga na kuomba. Ndio maana kila mara, kila mtu wa hii nyumba, you must train yourself. Wednesday ni siku yetu ya kufunga. Na apart from hiyo, ni vizuri ama lazima kama utaenda mahali you train yourself. Si kwenda tu na ile ambayo umepangiwa. Na kama bado hiyo ya kupangiwa ndio yenyewe ni sawa, you can go with it, lakini usiende sababu imepangwa. Enda sababu ina emanate from your spirit. Jitahidi usifanye kama sheria. Useme ni advantage, uifanye kwa furaha kwamba ni advantage nimepewa hii. I will maximize on it. Nitaomba. Nitafunga hiyo siku. Na sitafunga kwa sababu nitafunga sababu ni opportunity imenipea, ni advantage kwangu. You pray na uombe everything including this kind. Yale ambayo yamekaa hayaendi, unaombea hiyo zaidi. Si kuombea wanawa na unasema nimefunga. Sikia mpendwa, kama wewe ni wa hii nyumba na tumefunga, usiombe wanawa hiyo siku tumefunga, utakuwa umejiwaste. Omba zaidi wakati out of 24 hours, one over 24, what kind of percentage is that? Utakuwa umefanya a religious thing. Na mimi sitaki, why should you waste your energy ufanye kitu ya kidini? Why? Mimi nataka nikuwe pastor wako mzuri. Maximize on it. Pray many hours. Kaa kama uko kazi, kaa kwa mood wa maombi.
Lakini usiku ukifika ama ukifunga kazi, njoo mfululizo kanisa. Pray with intensity. Omba kwa bidii. Kama inawezekana omba hata mpaka kutoka hiyo hiyo nini mpaka kama unaweza kesha the better. Kama huwezi kesha, ukiamuka saa 8 njoo uombe mpaka asubuhi ifike. Kuwa na masaa mengi kwa uwepo wa Bwana, na si masaa tu na saa, ni masaa ya kutani, pouring your heart to God. Hiyo ndio itakutofautisha, hiyo ndio tofautisha mfungo wako na wale wengine ambao wanafunga wapitishe wakati. Watu wengine walifunga na wakaomba na wakasema tumefunga kwa miaka 70. Mungu akawaambia hiyo mwaweza ita hii mfungo, sababu aliona like a jokes, they pray, wanafunga kupitisha wakati, ama tumefunga tu Mungu baada ya kufunga inaitwa pray and fasting. Kufunga kisha kuomba, you pray na si kuomba, maombi ya bidii ya mwenye akiomba kwa bidii, si akiomba sababu ameomba tu. Sikia mpendo, tofauti ya extraordinary na ordinary, that word extra. Kile unaenda extra, kile unabidiika mpaka ni vizuri uonyeshe Bwana what is in your heart, sababu Mungu atajibu moyo. Mungu anaangalia moyo kuliko the act. Ataangalia the condition of your heart even as you pray before kuomba maombi mengi ambayo yametoka tu hayana uzito. Lakini sikia, huyu Bwana akasema tangu utotoni hii jambo imesimama. Akaambiwa hayo ambayo yanasimama miaka na miaka yanaweza yakaondoka kwa siku moja. What is needed? Faith. Na then addition of it, pray and fast. Sikia, haya majira ya pili ya 2026, haya mambo mawili yatachangia sana urejesho, restoration. Acha nikuonyeshe kitu nimalizie. Bwana akaleta kitu inaitwa restoration of good health kwa huyu kijana. Nasema haya majira kutakuja urejesho kwa maisha yako.
Amen.
Haya majira ambayo ni ya pili, kupitia kwa imani ambayo umebeba na kupitia kwa kufunga na kuomba, utasababisha urejesho uje kwa maisha yako. Urejesho wa miaka imepotea utakuja. Urejesho wa afya yako utaonekana. Urejesho wa biashara, urejesho wa kifedha ukaje kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikasimame na imani kuu, nikaone majibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana, ukaniwezeshe haya majira ya pili ya mwaka itakuwa ya urejesho mkuu kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Unaomba ukimaanisha ama unaomba ipite? Sema Bwana, unisaidie kutoka leo nikaona urejesho kwa maisha yangu, urejesho kwa jamii yangu, urejesho wa kimapato yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila milango imefungika miaka na miaka, ninaamini inawezekana, itafunguka leo, itafunguka leo, ikafunguke leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nipende uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama walipa na M-Pesa 991070, account to A NYALI WEST. Kama wafuatilia online pia wewe pokea hizo baraka kwa sadaka yako nzuri ama special seed. Kuna kitu naamini Mungu akutendee. Hiyo sadaka mbele za Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja pana mipaka yetu, pasiwe hata kupungukiwa kwa hii nyumba. Haya majira urejesho ukaja, yale mambo yamesimama kana kwamba yaendi. Natangaza Bwana, kupitia kwa imani na kwa neno lako, majira haya ikatuondokee leo, miujiza mikuu ikaonekana. Tangaza mwangaza kwa chochote tutafanya leo, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolea Bwana na Bwana akubariki. Kama kuna fungu la kumi special seed utaleta, na Mungu akutubariki.